Hey, what's up? What's up? Watu wa Kisii, what's up? First of all, before I start, I was watching a video the other time. This video made me sick. There's a guy in North Carolina who was offered 15 million US dollars in exchange for his girlfriend. Akakataa. Unajua 15 million US dollars ni 15 million na zero zingine mbili hazijawekwa. Zero mbili ziko silent. And this is what this guy said, and I quote, I need all of you to listen to me. This is my girl, and I love her. She is unpurchasable. My love for her cannot be bought by money. Baby, a liar. Si wangejaribu na milioni 1. Na watoe tax baki 700,000. Ningewa connect mpaka na madada zake. Women, what's up? You know, by the women, you always think that we don't have passwords to your phones, eh? Kitu naombianga tunanga. Lakini wanaume pia nyinyi mnajifanyanga. Mwanaume ako na password yako alafu atukiweka anajifanya anaangalia kando. What's up? Mwanaume ako na password. A man will never have password. Ananga password yako. Mpaka ile siku asubuhi unasikianga umebadilisha hii kitu, eh? Now, there's a reason. We know we are different. Men and women are different. The reason to why we put passwords is different from why women do it. Women, you do it because of insecurities. You're hiding something. You don't want us to access your phone. Hutaki tuone chat zenu na magirls. Yes, hamutaki tuone chat na magirls, group za madem. Hapo ndio kuna kuanga na content wanaume. Usitafute wanaume, ingia kwa group za madem. Hapo zinaitwa Titanic, ndio usijue. You know, men, we also have passwords. But we are not hiding anything. Because Kenyan men are faithful. The only reason to why we put passwords ni ndio simu isijifinye kwa mfuko. Hey, inajifinya inapigia mtu na huko umepanga. Huko umepanga, akisidia wanaume. So tunaweka password isijidial bahati mbaya. And men, please avoid cheap phones. Tafadhali. Tuache. Have phones that can represent you. I don't know how to define an expensive phone, but I can tell you what a cheap phone is. A cheap phone is a phone that you're walking in town and then a stranger approaches you. Mtu hujaiona na kuambia, zima torch bro. And I'm so glad that today we're talking about the Hustlers edition. And if there are hustlers that I have to appreciate are the businessmen. Let's give it up for the businessmen, tafadhali. All businessmen, business ladies, business women. Let me tell you something. There are factors that affect business. Factor number one is friendship. Friendship affects business kabisa. Friends will never support you. They will never. If you think I'm lying, you have an electronic shop, you're selling TV, you sell cables, you sell extensions. Your friends have all of this in their houses. Now, hawajanunua kwa duka yako. That is what friends. Friends want things for free. Let me tell you something. I'm in the comedy business. Niko kwa biashara ya comedy. Even my friends, people who know me, they want to come for shows bure. Nakupigia, vipi? Nimeona poster. Hiyo lazima tu support. Nipatie complimentary tano. Kama hakuna complimentary, they will not come. Now I'm trying to look at this from a perspective whereby wewe ukiwa na duka naweza kupiga simu kama hiyo. Nimeona umefungua kaduka. Nataka maziwa tano za complimentary. It cannot work. What if life tulikuwa na live life on complimentary basis? If you're my friend, I'm entitled to at least something complimentary from you.
If you're my friend, I'm dating your sister, I don't pay for dowry, complimentary girlfriend. Ona vile wanaume wanafurahishwa na vitu. Kwanza ule, ndugu yangu, na uko na mtu kando. Factor number two that affects business is the type of business you're doing. Your business might affect your business. Let me give you an example. Unakumbuka ile biashara wasichana walikuwa wanafanya kitambo ya mchele? Si mchele unakula unashiba, hii mchele unakula unalala. So unaweka kwa drink and then anakupickpocket baadaye. Do you know how heavy that one is? You're investing na hujui matokeo. Like, you know that thing, first of all, that sedative drug is very expensive. Ka 2,000. Umenunua drug two. Nowadays they don't do it because walienda hasara. You've bought that drug for 2,000 Kenya shillings. You go to a club. Ndio usifukuzwe, you have to buy 2 beers. You're investing 500, 2,500. And then you spot a man who looks like they have money. And then you have to be patient the whole night. And you have to make them go home with you. And then ukishaenda unamwekea drug analala, ukimsearch mfuko unapata 70. Umeenda hasara 2,430. Na uko Rongai. Now, factor number 3 that affects business is electricity and power. Let me break it down. When I was growing up, we never used to have power. Tulikuwa tunatuma kwa soko usiku. So you can imagine how tulikuwa tunachukua advantage. You've been sent to go buy onions and na nyanya. Sasa pale kuna giza. Umempea anatafuta kitunguu, naiba nyanya mbili unaweka kwa mfuko. Now I used to do that. One day my mom sent me niende ninunue samaki. And my mom couldn't afford more than one. So alinituma samaki moja. Smoked fish. Unajua smoked fish ile inakuanga ngumu. Na akanituma hiyo. So when I went, I found the woman was a little bit busy. She was serving other customers. So nikabend, juu alikuwa anaweka chini, nikabend, nikaiba samaki moja, nikaingiza kwa kikapu, nikaenda nayo home. Because at home we also didn't have power. Mama yangu akujaribu kwa kikapu mbio mbio, akachukua samaki akaanza kupika. Ndio hiyo 30 minutes anafinya hivi samaki, samaki ni ngumu. Akaongeza moto 1 hour, samaki ni ngumu. 2 hours akachukua moto amulike hivi. Kumbe niliiba akala. Hey, what's up? What's up? Watu wa Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? First of all, can you give it up for yourself tafadhali? Appreciate yourself. Now, Wakenya ni wale wale. Be very careful. Kenyans will love you and appreciate you if they think you're single. That is why, for example, sahi dem aeke picha yake sahi. Picha yake Instagram au Facebook, alafu aseme chilling in Mombasa. Comments na likes. We like you. Cute. Beautiful. Oh my. We miss you. Alafu kesho ikuwe Monday. Huyu the same same dem achukue picha ya mwanaume mwenye ako na six pack na ako na bicep, alafu andike hapo, I love you, I adore you, the king of my heart, my MCM all time. Mwa, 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 mwa. Hapatangi hata comment moja. Kwanza yeye ndio chat na chali yake hapo. Chali yake ana reply, love you too baby. Thank you. Welcome sweetie. I adore you. Okay. Poa. Sasa inafikanga point hii conversation inaendelea mpaka wanakosa content hadi wanaanza kudiscuss vitu personal zenye mnafaa kupigiana simu. Babe, avocado ilibaki kwa fridge. Hapana sweetie, ukumbuki nilikuwekea kwa mkate. But it does make sense. Sometimes, and if you get into a relationship, such relationships, they do work. And sometimes they get to marriage. There are things that ukioa sahi, as a man, if you get married, there are things you need to stop completely kwa hii maisha. Kukula nje. It's bad manners. But Watanzania, Mtanzania akikula nje, you feel sorry, you ku apologetic. Kwanza ataka you keep secret. Abdalla, umenikuta nikinyorosha mboga lakini usiende ukaambia bibi yangu. Manake aweza akanipia talaka. Usimwambie tafadhali, nashukuru sana.
Lakini ya wanaume wa Kenya sijui kama ni madharau ama ni nini. Ashanyorosha chakula nje, alafu hana aibu, bado anaingia kwa nyumba, mmepika nini hapa? Kuna nimekanyaga matumbo huko nje na kuna mahali imeenda. It's so bad. And sometimes you always complain, hey, watu wa Tanzania hawajui Kizungu. No, they know. The only problem is they speak English in a Swahili accent. Kenya, we have a lot of problems, even some simple words like the word "come on." The word "come on" has been derived, has been formed from two words, come and on. It's supposed to be used to encourage somebody or to persuade. Like, "Mommy, I'm not going home." "No, please, baby. Come on, let's go home. Come on. Jim, keep fighting, keep doing it. Come on, brother, come on." Mamangu alikuwa anaitumianga kama matusi. We, nitakukanyaga. Come on. But, and kama kuna, there are kids watching from home, there's how you can know if your father or your mother was bright, depending on how they talk. A bright parent always talks about whatever he speaks revolves around himself. Yeye hujiongelea. Like my friend nowadays, hamuchapwi. When I was growing up, when I was in Form 3, I used to sleep at 9, I used to actually sleep at 12, then waking up at 3 to study. And nobody would beat me in mathematics. Hakuna siku nimeipata below number 2. I was always number 1 ama 2, 1 ama 2. Mzazi danda, yeye huongelea watu wengine. Tukiwa Form 3, huyu baba ya Richard alikuwa anakanyaga hesabu.